Ni mwendelezo wa taarifa, ripoti na matukio mbalimbali yanayoendelea kujili hivi sasa katika anga la kimichezo. Burudani pekee ambayo inaelekea ukingoni kwa msimu wa 24-25 imepata kashikashi kubwa sana hapa kwa siku za hivi karibuni. Yote hayo yameletwa na kughairishwa kwa mechi ya dabi nambari 184, na mpaka tunavyozungumza kumekuwa kuna vuta ni kuvute baina ya klabu ya Young Africans, bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Nipo na Heavyweight_Dula kupata yake maoni juu ya kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika hayo ambayo tumekuhabarisha. E bana, hali yako iko vipi?
Ah, kwema ndugu yangu.
Kwa vizuri ndugu yangu.
Ya, safi kabisa, safi kabisa.
Salamu bin Salmini.
Salama ndugu yangu. Of course kinachoendelea mimi nimekiona kwa sababu kwanza jana nimeona kuna mkanganyiko kidogo sababu imagine TFF wanakwambia wao hawadaiwi, tunawadai nyie.
Okay.
Na Yanga nao wanasema sisi hatudaiwi, tunawadai nyie.
Mdai anadaiwa.
Yaani unajua ambacho kimenifurahisha kwenye hili sakata ni kimoja, kwamba TFF kwanza hajabisha kwamba Yanga hakupewa zawadi yake ya ubingwa, hajabisha. Ila yeye alichokataa ni kwamba sawa, haujapewa zawadi, lakini kuna barua ambayo Yanga mliandika kwa ajili ya kutuomba sisi zawadi zenu zikatwe kwa ajili ya ishu za kulipa ada za wachezaji wa kigeni.
Zawadi ilitoka.
Manake uzuri hawajakataa wale TFF kwamba hawajawapa Yanga zawadi, lakini wanachokataa ni ile neno kudaiwa, ila sisi ndio tunawadai nyie.
Pesa, hawajachukua ile pesa.
Umeona?
Okay.
Na Yanga sasa naye yeye naye haamini kama anadaiwa. Yeye anachoamini yeye anadai, kwa sababu katika yale makato ukishakata yote bado anasema kuna milioni 226 zinabaki kwa ajili ya pesa yake.
Anadai. Kuna inabaki.
Kwa sasa ikapelekea mpaka kuweza kuitwa mtaalamu wa fedha, na sijafuatilia hapa kama alitoka na majibu, kwa sababu niliona tu mwisho wa siku msemaji wa TFF
Leo klabu ya Yanga imeenda shirikisho la mpira wa miguu.
si ndio, si walipeleka walienda wote kwa pamoja.
Kwa maana ya mtendaji alihudhuria pale, au umeiona hiyo?
Nimeona na mtendaji mkuu ya, lakini niliona Mario Ndimbo alisema kwamba Yanga hawakuzungumza chochote.
Kabisa.
Kwa sasa inawezekana mwafaka haukufikiwa, lakini mimi nafikiri TFF wanabidi tuseme, wanabidi wawe makini.
Haujapatikana.
Kwa mfano kama itatokea kweli wanadaiwa, basi walipe, kwa sababu hiki kipindi si kizuri sana. Hiki kipindi si kizuri, umeelewa?
Kizuri sana. Wanatakiwa walifahamu hilo.
Na mtu ambaye wanacheza naye, unajua Yanga amekuwa na misimamo misimamo sana. Kwa hiyo inapotokea mambo yako kwa upande wa Yanga, usicheze na swala lake, bora mpe tu pesa yake. Kama kweli anadai, basi bora mpe, malizane, kwa sababu mwisho wa siku Yanga ni kama unavyomuona, yani ni mtu ambaye ni timu ambayo ina misimamo misimamo yao na nini.
Mmalizane kabisa.
Kwa hiyo kwenye jambo lao, na usiingie kwenye 18 zao.
Kwenye jambo lao basi wataamini katika jambo lao.
Wakiwa kwenye jambo lao usiingie kwenye 18 zao.
18 zao.
Achana nao, yani achana nao Yanga, usiingie kwenye 18 zao. Ukiona kuna jambo ambalo lita affect wewe, achana nao. Lakini tunarudi kwenye eneo muhimu kwamba kuna jambo mimi nimeona linaenea, sijui nafikiri hata wewe sijui utakuwa umeliona nini, ni kwamba ni kama design kwamba wanasema baadhi ya wadau wengi nchini wanasema wa soka sasa wanasema kwamba Yanga wanachokifanya ni kupigania maslahi ya vilabu vingine vyote, si ndio?
Yaani katika hili linalofanyika
Katika hili linalofuata sakata lao na bodi ya ligi, sijui kuomba yale matakwa manne ni kwa sababu ya kuvisaidia vilabu vyote.
vilabu vingine
Sasa hilo swala kwanza mimi napingana nalo. Alafu jambo la pili, mtu kwani huwezi kufikiria kwa akili ya kawaida kwamba hii ni propaganda, yani direct hii propaganda imekuwa injected ili kuwafanya hawa vilabu vingine navyo vijikute kwamba kama, kwa sababu siamini
Viingia katika upepo wa kutaka bodi ya ligi iwe huru au
yani kwenye yako manne, matakwa yako manne, si unanielewa?
Sasa yale ya kujiuzulu hayo ni matakwa ya Young Africans. Pengine haya ya bodi ya ligi yanaweza
Wewe ndio hujaelewa hoja nimeileta mimi Jafo, hujaelewa. Yote manne wanasema kwamba ya kwa ajili ya kwa sababu ngoja nguze swali.
Sasa mfano sawa.
Bodi ya ligi inaendesha nini?
Bodi ya ligi wao ndo wanasimamia na kuratibu.
Si inaendesha ligi. Jibu. Sasa kama wanaendesha ligi, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi anaendesha ni mtendaji mkuu wa kitu gani?
Wa ligi vyote,
Si wa vilabu vyote. Sasa si ndio katika matakwa yao wanataka mtendaji mkuu ang'oke?
maana ndani ya bodi ya ligi wajumbe ni wenye viti wa vilabu
Ndio sasa maana yake yule mtendaji mkuu maana yake ndo anawaongoza wenye viti wa vilabu vyote, si ndio inavyokuwa?
na wao ndo wamemchagua huyo anaongoza. Sahihi.
Sasa huwezi ukasema kwamba watakuwa moja ndo la vyote, hamna, yote manne, kwa sababu akiondoka yule atakayeingia ataendelea kuongoza vilabu vyote. Kwa hiyo ile ni mass majority. Sasa washagundua Yanga kwamba hichi kitu tunachokifanya sawa, sisi tuna demand hichi, lakini hichi kitaenda ku impact watu wote, yani vilabu vyote 16, si unanielewa?
Hapo
Sasa wanachokifanya wanaeneza zile propaganda ionekane kwamba wao wamekuja kwa ajili ya nia ya kusaidia mpira. Si kweli. Si umeelewa? Leo hii Yanga ushai kuona wapi Yanga apiganie maslahi ya Simba au Azam au timu zingine? Yanga anachokifanya anasimamia maslahi ya timu yake.
Na ndicho kilichopo sasa hivi.
Haitokaa itokee Yanga akasimamia au akapigania maslahi ya Simba, umeelewa, au timu nyingine, haitokaa itokee, labda hiyo timu wawe tawi lao.
Lakini Heavyweight, kwa namna umeanza vizuri, kama TFF wanadaiwa kweli na Young Africans, basi walipe deni ambalo limesalia katika zile milioni 400 kwa 200 zilizobakia. Hiki ambacho kinatokea dhahiri shaili ndio yale ambayo yalizungumza Wallace Karia kwamba wamekuwa wakibebana ndani yake, kuna kunufaika, ushikaji ambao umetawala ndani ya TFF ndo athari zake hivi sasa, hiki ambacho tunakiona.
Of course, unajua mimi sitaki kudrift sana huko kipindi cha nyuma na nini, lakini kwa kifupi ni kwamba federation zote zilizowahi kupita zilikuwa zina changamoto, lakini hii ndio inaonekana ina afadhali katika zote ambazo zimewahi kupita.
Hii kidogo ina uwezo
Of course chini ya Malinzi nafikiri inajulikana ufisadi ulikuwa ni mwingi, si unanielewa?
jamani.
Ufisadi ulikuwa ni mahela chungu mzima yalionekana kuchotwa kwenye akaunti za TFF kwenda kwenye akaunti za watu binafsi, nafikiri si unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Lakini kulikuwa pia maendeleo ya soka yalishuka hafifu mno, hata uendeshaji wa ligi ulikuwa ni wa mazabe mazabe sana, umeelewa?
Kwa hafifu umezorota
Sasa huu at least tumeona ukuaji wa timu za taifa, ukuaji wa timu za vijana, ukuaji wa vilabu, miundombinu kuboreshwa, sijui mambo ya AFCON, timu ya taifa Tanzania imeingia AFCON mara tatu.
miundombinu.
Yote ni kwa sababu ya hii bodi ya ligi hii ndio imesababisha klabu au ligi yetu hii kufika nafasi ya 4. Sasa Yanga walikuwa wapi kupigania maslahi ya mpira kipindi cha nyuma, waje kupigania leo ambapo ligi imefika nafasi ya 4, ili mradi kwenye miaka ya mbele huko ionekane kwamba hii miaka ambayo vilabu vimefanikiwa alosababisha ni Yanga kwa sababu alifanya hivi, kumbe no, umeelewa?
Kwa nini ionekane hivyo na wakati fukuto lote limetokana na mechi kuhairishwa tarehe 8? Kwa nini ionekane Yanga wana
Sasa Jafe hapo kwani uelewi nini kaka? Uelewi nini? Yani hapo wewe, kwa sababu ngoja, kwa sababu mimi nimetoka kusema, umeelewa?
atusaidie kwa niaba ya yule mtazamaji ambaye Naam.
Kuna propaganda, hebu nisikize kwa makini. Kuna propaganda imetengenezwa ikiundwa kwamba ikionyesha kwamba Yanga anachokifanya ni kwa sababu ya vilabu vingine, manufaa ya vilabu vyote.
Okay.
Si kweli. Na nikatoa sababu, yani kurudia rudia maneno ni kitu ambacho kinapoteza muda. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Sawa? Yanga kama kweli walikuwa wanataka kupigania maslahi ya vilabu vingine, huo ni wanaharakati tunauita, si ndio? Kama mwanaharakati hutakiwi kuwa na uchafu.
Kabisa.
Mwanaharakati hutakiwi kula rushwa, hutakiwi kujilimbikizia mali kwa mfano, si ndio?
Kabisa.
Sasa tukija kwenye mpira, Yanga anaeneza hizi propaganda kama mwanaharakati kwamba yeye amepigania vilabu vingine au anapigania vilabu vingine, si ndio? Unapigania vilabu vingine wakati wewe mwenyewe ndio mharibifu. Hakuna kipindi ambacho Yanga wamelalamikiwa kama kipindi hichi kwa sababu ya udhamini wa timu nyingi. Hakuna. Haijawahi kutokea eti klabu moja, mdhamini wa klabu moja ambaye ana interest na hiyo klabu, anataka kuwa mwekezaji mkuu wa hiyo klabu, bado akawa akapewa shareholders za kumiliki za, no, sio shareholders, siwezi nikasema, lakini udhamini tu, tuweke tu udhamini wa kawaida, kudhamini vilabu vingine tofauti zaidi ya 7 kwenye ligi. Sio kweli. Sio, unaelewa? Kama wewe unataka kuusave mpira, anza na hilo swala, ondoa udhamini, baki na timu moja. Umeelewa? Na pengine haya yote leo hii huyu huyu TFF na bodi ya ligi, TFF washai kuingia udhamini na GSM, ilhali wanajua kwamba GSM ni, umeelewa?
Ni mdhamini wa klabu ya
Sasa inawezekana kuna kitu kimegongana kati ya TFF na GSM, matokeo yake, ngoja ngoja, matokeo yake kinachotokea ni kwamba huyu anamuona huyu mbaya na huyu anaona huyu mbaya, huyu anataka fulani atoke pale kwenye nini ili aendeleze mambo yake.
Sasa tunarudi pale pale kwenye ushikaji. Tunakubaliana kwamba TFF ni wanufaika pia wa mambo ya Young Africans kwa maana ya yule mdhabuni wa upande wa masuala ya mavazi.
Umeelewa? Sikiliza Jaffe, hebu kwanza niache niongee. Maswali yatakuja, ila kwanza niache niongee kwa sababu kila nikiongea unanichapa swali. Sasa point itakuwa iishi, ila ni kwamba mimi sitaki kujua kwamba TFF wananufaika vipi na huo mkataba. Najaribu kumuelewesha Yanga ambaye anasema kwamba yeye anapigania maslahi ya mpira. Sio kweli. Wanaopigania maslahi ya mpira hawapo kwenye vilabu hivyo. Sio, unanielewa? We mtu unajua kabisa hii ligi inahitaji competition ya ukweli. Umeelewa? Unakaa unadhamini timu zaidi ya, mbona zimepigwa kelele? Mbona walikuwa wanapuuza? Hawana mifano hai. Wapi umeona sehemu nyingine imetokea kitu kama hichi? Hakuna. Ukiwa mmiliki wa klabu A kwenye ligi fulani na mmiliki wa klabu A kwenye ligi nyingine, kwenye UEFA Champions League hautakiwi kuleta zote hizo. Haijalishi, yani ikizidi, of course ikizidi tu 30% unaambiwa iende moja.
Unaenda moja tu. Weka pembeni aiende moja.
Sasa huku imagine mdhamini mmoja anadhamini timu 8, alafu unasema wewe unatoka hapo unasema eti wewe unapigania maslahi ya vilabu vingine. Sio kweli. Wewe ulikaa na TFF, TFF ndo alikupa wewe madaraka ya kutaka kudhamini. Tuliona blunder mwaka 2021. GSM ameinject pesa, anataka kuwa mdhamini mwenza kwenye ligi wakati anamiliki klabu.
Ligi.
Umeona jambo hilo? TFF wakakubali na wakasaini. Simba wakagomea kutumikia ule mkataba, CEO alikuwa Barbara, sinakumbukwa eh.
Nakumbuka.
Baadaye Simba walivyogomea, walivyojua, walijua kama wamekosea, kwa sababu mbona waliuvunja? Oh, makubaliano ni timu zote sio na nini, kwa hiyo sababu timu moja imegoma basi mkataba sasa mkataba gani huo ambao hatuwezi kuendesha ligi hivyo? Umeelewa? Kwa hiyo pale walikuwa hawajui kama wanauharibu mpira. Umeelewa? Pamoja na hivyo pia tukaenda tukashuhudia jambo jingine. Mambo ya timu za ushikaji, timu ushikaji, unazijua timu ushikaji? Yaani unatoka hapa unaingia kwenye, unashuhudia mechi ambayo unategemea kutoa upinzani, eti unaona kuna timu nyingine inapanga kikosi dhaifu dhidi ya Yanga na vitu kama hivyo. Watu wakicomplain tunaambiwaje? Si unanielewa?
Rotation.
Kulikuwa kuna vitu vingi vya sasa kama wewe unahusika kwa kiwango kikubwa pia kuchafua mazingira ya ligi, kwa nini sasa leo useme unapigania ligi? Wewe unapigania maslahi yako, sio mpira wa Tanzania. Mimi nakataa. Na kipindi ambacho wewe unakuja na hizo hoja, sisi wadau tukija kwa statistics tunaona ni uongo. Ligi hii awamu hii imekuwa ligi ya 4 barani Afrika, haijai kutokea miaka yote. Kwa nini usipiganie kipindi hicho tuko matopeni? Kama kweli ulikuwa unataka ushindani, unatoka vilabu vya nje vinakuja hapa kucheza. Umeelewa? Tena tumefika kwenye stage ambayo tungeweza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Umeenda kumsupport opponent, alafu unasema eti wewe leo unataka kupigania mpira. Yaani yule ambaye ulikuwa unampigania asichukue kombe la Afrika ndio huyo huyo tu ukampigania kwenye ligi. Hizo propaganda za wapi? Mimi nashangaa alafu mtu hata hana sijui sasa kichwa kinakuwa kina kazi gani? Think kwamba hii kitu si kweli. Hapa kuna propaganda zinaenezwa ili Yanga anufaike, kwa sababu ili jambo linaenda kugusa vilabu 16. Ili aweze kunufaika ni very simple, anatakiwa awaaminishe umma kwamba hivi vilabu vyote vitanufaika, kwa sababu unavyoenda kuigusa bodi ya ligi, unavyogusa shirikisho, unavyogusa sijui kanuni na sheria, unagusa vilabu 16. Kwa hiyo sasa ili nionekane kwamba niko correct, natakiwa kwanza ni inject kwenye akili zao kwamba hichi kitu kitawasaidia na wao. Wewe kitu cha Yanga kitamsaidia vipi Tabora? Tabora hatokuja kuwa favorite wa chochote kwenye ligi. Ni Simba na Yanga tu. Sijui kunatokea favoritism ya timu kubwa atapewa hizo. Kitu ambacho Tabora aweza kunufaika labda ni kuperform vizuri dhidi ya timu moja, mchezaji mmoja mmoja atoke alipo pale akaenda kusajiliwa na hizi timu mbili, atapata hizi favor. Lakini hakuna. Umeelewa?
Okay.
Sasa tunakuja hapa unaambia mimi niwaambie tu kwamba hao wanaotumwa kueneza, kwa sababu of course Tanzania sasa hivi ni very simple. Unaweza ukasikia ajenda moja inazunguka kwa watu wa 10 tofauti. Unaona kabisa hapa kuna kitu. Yaani mtu A, mtu B, mtu C, mtu D, wote wanaongea jambo moja lile lile, mstari ule ule, idara ile, utasema wanaongea vitu ambavyo vimeandikwa kwenye kanuni na sheria.
Anaongea kitu kile kile moja. Okay.
Huyo anaipigania timu zote.
Huyu anapigania timu zote, huyu kahojiwa na chombo kingine, huyu anapigania na timu zote, huyu anapigania timu zote. Yanga apiganie Simba. Yanga.
Haiwezekani.
Ah, we mzee, tuheshimiane.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mbingu mpaka ina hakuna.
Si ndio mabadiliko pengine ndio yanaanzia hapo.
Juzi tu hapa Simba walikuwa wanacheza shirikisho.
Na RS Berkane.
Kama wangekuwa na uwezo wangeweza kumsaidia Simba kwenye maandalizi nyeti. Kwa sababu Yanga si walifika finali, si walishindwa kuchukua kombe, walitakiwa kutoa full support kwa Simba. Yes, alafu leo wakasema leo tunapigania pia mpira wetu vile vile. Lakini swakata linakuja wanasema sijui wanapigania. Wanadai pesa zao milioni 226 zinahusika vipi na timu zingine? Ugomvi wao na shirikisho ni kwenye madai ya pesa zao, unahusika vipi na timu zingine? Kwa hiyo anachotaka kukifanya ni kugombanisha mamlaka na timu zingine. Sasa inawezekana vipi? Mimi siwezi kuendeshwa na propaganda mzee. Sawa? Mimi hapa nachoamini, mimi nimepembua nikaona sio kweli.
Unafanya mambo kwa upembuzi yakinifu.
Yanga mwenyewe ana matatizo kibao kwenye ligi tu, yeye peke yake anasababisha matatizo kibao ambayo anatakiwa kusoviwa. Leo hii anatoka anasema yeye anapigania ligi. Anapigania ligi gani? Ligi hii ambayo imefika nafasi.
Hii ligi ya Tanzania
Na katika mtu ambaye alikuwa anabisha kwamba ligi ya Tanzania haijafika nafasi ya 4 ni hao hao mashabiki wa Yanga pamoja na wadau wa Yanga. Wao wanataka ligi waambiwe ya 20 ndio nafsi yao iridhiki. Lakini waambiwa ya 4 kwa sababu hawapendi mamlaka, hawaipendi shirikisho, hawapendi bodi ya ligi, wanaona kama sifa zinaenda kwao alafu wao wana nini? Kwa hiyo naomba Watanzania tutumie unavyosikia la kuambiwa, changanya na lako.
na la kwako.
Sio, umenielewa?
Okay. Usikurupuke.
Usikurupuke.
Okay.
Chini ya uongozi huu mambo mangapi yamefanywa? Anza kureview. Chini ya uongozi huu mambo mangapi yamefanywa? Umenielewa? Vituo vya kulea na kukuza vipaji vimejengwa vingapi? Soka la vijana limetoka wapi, limeenda wapi? Leo tunanufaika na wachezaji wa soka la vijana. Sio, unaelewa? Lakini AFCON imekuwa kama mwembe wa uani, tunaingia tu bado kutoka kwenye makundi kuingia kwenye hatua inayofuata. Lakini tumeonyesha kwamba tunaweza kucompete. Tunatakiwa tushikilie hapa. Tumeshatoka kwenye mambo ya marushwa marushwa manini huko. Unaelewa? Sababu taasisi kubwa lazima idaiwe, by the way. Taasisi kubwa lazima idaiwe. Nafikiri watu wanaelewa economics. Kwenye economics mambo zinajulikana. Taasisi kubwa isidaiwe kivipi?
Yanajulikana.
Unaelewa?
Kwa Yanga wapo sawa kumbe kudaiwa na TFF. Sababu ni taasisi kubwa pia.
Yoyote atakayemdai mwenzake Yanga wanajua wanadai wao, TFF wanajua wanawadai Yanga. Kwa hiyo watajua wenyewe, lakini mimi ninachosema kwamba taasisi kubwa lazima, lakini mimi ninachoona ni kwamba hakuna anayepigania mpira wa Tanzania pale.
Idaiwe.
Ni maslahi yao. Wakipewa pesa zao, kwa hiyo wao wanachotaka jambo lao, kama kuna uvuguvugu wowote wa kubadilika katika mambo ambayo yanawanufaisha hao hawataki. Wakishasikia kuna uvuguvugu kwamba bana msimu ujao timu moja tu, si msimu ujao si nini hivi, hawa hawafai hawa.
Waje.
Waondoke waje wengine.
Kumbe inawezekana miongoni mwa changamoto ambayo inapelekea yote kuwepo.
Hatuwezi kuendesha. Nimesema kwa sababu hata hilo si linawanufaisha by the way.
Sawa.
Kwani hilo aliwanufaishi? Tuongee ukweli, aliwanufaishi hilo swala la timu 8.
Udhamini wa lazima huo unanufaika.
Unaelewa?
Tusipepese macho.
Sababu of course sasa kwa nini tusiongele? Na ni muda wa kila mtu kutoa hoja zake huu.
Maana katika hizo timu 8 ambazo wewe unaudhamini nazo, hakuna timu hata moja ambayo imeonyesha ushindani ambao unaweza kuzuia wewe kupata matokeo katika hiyo.
Kwa sababu Of course sasa hapo utasema, alafu fikiria bana Jaffe, hichi kipindi ndio kile kipindi ambacho kila mtu mwenye jambo lake, si wewe unataka kufanya mapinduzi. Sasa mapinduzi manake yanakuja pia na hoja.
Lazima.
Kila mtu mwenye hoja zake anaweka mezani, sawa, kwamba bana wewe unasema unapigania vilabu vingine, lakini hii bodi ya ligi na TFF pia wewe umehusika kuichafua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mkataba blanda ambao wamewahi kuusaini kwenye historia ya mpira umetoka kwenye udhamini wako wa mtu ambaye anaidhamini timu yako, si umeelewa?
Okay.
Mimi nakwambia vitu vimoja, wewe ukitaka kujua kwamba hivi vitu ni vibaya, jaribu kuvichukua vitu hivi hivi alafu vipesti Simba, yaani hivi hivi alafu vipesti Simba. Chukua labda mchukue Mo awe na timu yake ambayo anaipigania pia. Ukitoa Simba hiyo timu nyingine ipo kama ambavyo Yanga na Singida. Mo awe na vilabu 10 au 8, tuseme 8 tu. Mo ana vilabu vyake 8, vina chapa yake, Mo nini, Mo sabuni, Mo tambi, Mo nini. Alafu jaribu kuangalia kelele ambazo zingepigwa. Jaribu kufikiria kipindi Simba Mo anaipigania Simba tu, Unakumbuka kipindi kile? Kwa ajili ya transformation tu alikuwa anasakamwa na redio zote nchini. Mabadiliko yamefika wapi? Sijui bilioni 20 ziko wapi? Utafikiri hizo bilioni 20 zikiwekwa na bidi apigwe simu kila mtu aambiwe. Sijui nini na nini, lakini alikuwa na dili na Simba tu. Sasa vuta picha yale masakamo. Mimi leo ukiniuliza Yanga kwenye transformation wafikia wapi, siwezi nikakujibu, wala sioni mtu anayejipa muda wa kufuatilia. Sio, unaelewa? Sasa kama wewe klabu yako tu bado hujamaliza transformation, unawezaje kuleta mapinduzi kwenye ligi? Transformation ya Yanga haieleweki. Umeelewa? Hizo asilimia 45 anayezichukua ni nani? Kwa sababu kama GSM anaweza kuzichukua hizo, kwa nini adhamini vilabu vingine? Maana si atakuwa mwekezaji kamili wa Yanga, alafu tena atadhamini vilabu vingine. Kwa hiyo kuna mtu mwingine sijui anaweka shilingi ngapi kwenye hisa, sababu kila siku aseme bilioni 20 kwa Simba ni ndogo, utafikiri bilioni 20 sijui ni nini, kwa sababu ile hisa watu washindwa kuelewa. Mtu yani, I say, sitaki kuwafundisha, lakini tu ni kwamba mtu anakuwa na wewe bilioni 20, sijui unauza klabu kwa bilioni 20, unauza klabu kwa bilioni 20, sijui na nini na nini, pesa ndogo, sijui hivi hivi na hivi, sijui unanielewa.
Hiyo elimu itakuwa ndefu sana. Pesa ndogo sana.
Sasa yenu he vipi? Yanga, mimi labda nikuulize swali, Yanga wao thamani yao ya hiyo hisa ya asilimia 45 sasa hadi leo imagine wako kwenye stage ambayo hata ile thamani ya klabu haipo, lakini ndo hao walikuwa wanapiga kelele kwamba Mo.
Bado haijapatikana thamani. Evaluation bado haija.
Kwa hiyo sasa mimi niwaambie kama hata kwenye transformation ya asilimia 10 tu ya transformation yao haijakamilika, wanaweza vipi kuleta mageuzi kwenye mpira?
Huyu
Inawezekana hiyo? Hamna kitu kama hicho, hamna.
Heavyweight anakuambia haiwezekani hata kidogo, na kwa jinsi ambavyo amelitazama hili jambo anaona